الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وحييكم بتحية الإسلامية الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo inshallah tukiwa katika kipindi cha tatu, tukiwa tunazungumzia 40 nasiha liislahi albuyut, nasaha 40 katika kutengeneza nyumba. Ikiwa ni mara ya kwanza unafuatilia kipindi hichi, nasaha 40 katika kutengeneza nyumba, wanawachuoni wametazama kwamba majumba yana matatizo, majumba yana matatizo, na wala tusughuriwe na rangi na mabustani na viti vya fahari, lakini nyumba zimegeuka ni sehemu za vitisho, nyumba zimegeuka ni sehemu za kukosa utulivu. Leo inshallah tukizungumzia katika nasaha ya saba ni mwenye nyumba au rabbul bait, asema ni da'watu salihin au dua salihin, ni mwenye nyumba kwenda kuwaita wale watu wema, kuwaita watu wema, wal muslihin, na wale watu ambao wanafanya islahi katika jamii, kuwaita katika nyumba. Lengo kuu hasa ni wao kufika pale. Inawezekana watoto ikawa ni sababu ya kuweza kuona afadhali mimi nijifananishe na fulani. Ni Rabbul Bait awe kuna ziara za makusudio, ziara za makusudio, akusudia kwamba atafuta kikundi cha wanachuoni, watu wawili watatu au mmoja, awaite kila baada ya muda waende pale nyumbani, wakafika pale wazungumze maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lengo kuu hasa ni wale watoto, inawezekana kwa kuwa wanamuona ni mtu mkubwa asingeletwa pale nyumbani, kwamba watasema na sisi tutamani tujifananishe na fulani. Mimi katika maisha yangu nakumbuka kipindi hichi, labda ni nyumba moja ambayo niliingia kwa makusudio ya mwenye nyumba, akaniita kama vile watoto wake, familia yake, nikae nayo tuzungumze maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka nashangaa siku hiyo kwamba ameniita kwa sababu gani? Kumbe ameniita nikae na ile familia tu. Tukakaa tukazungumza, na kwa bahati nzuri au mbaya kulikuwa kumetokea tatizo pale nyumbani. Nikazungumza, Mwenyezi Mungu akaniafikisha, nikazungumza ile tatizo kama nina habari nalo. Mwenye nyumba akasema, wallahi billahi tallahi, jamani mwalimu sijamwambia chochote katika mambo ya nyumbani, isipokuwa Mwenyezi Mungu amemwafikisha tu kuzungumza ile jambo. Kama mimi ni muongo jamani, Mwenyezi Mungu anichome. Yasema hivyo yani. Nikajua alhamdulillah Mwenyezi Mungu ameniafikisha kuzungumza tatizo la nyumbani. Kama tutakavyoona kwamba katika mambo ya kutengeneza nyumba tuhifadhi siri, sawa sawa ni mume au mke, mpaka watoto. Tuwafundishe watoto wetu kuhifadhi siri za nyumbani, lakini inshallah tutakuja itaja kwenye kipindi chake maalum. Ziara za makusudio ya wenye nyumba kwa kusudia wale watu ambao ni vioo katika jamii na katika dini, wakaikuwa kuna ziara za makusudio kila mwezi mara moja, kila wiki mara moja, au angalau basi kila baada ya miezi fulani wanapelekwa, wanaweza kuingizwa. Na kama haiwezekani basi tutafute angalau ni kanda zao. Pia ni sehemu maalum Sheikh ameitaja kwamba kuwe na kanda maalumu za wanawachuoni, iwe kwamba ni studio ya Kiislamu.
Sisi sasa hivi studio zetu hazichuji, lakini wewe mwenyewe utafuta ni CD maalum ukachuja ukaziweka nyumbani, ikawa kila baada ya muda watu wanatazama, ni studio yako ya Kiislamu. Jamani, tuweze tukaanzisha redio sisi ya Kiislamu au TV ya Kiislamu. Kivipi? Wachukua kanda zako jamani nzuri, ukaziweka nyumbani, mtoto akaangalia, familia ikaangalia, umeanzisha redio ya Kiislamu au TV ya Kiislamu ukiwa uko nyumbani kwako. Kwa hiyo kuwaita watu wema kuna mambo makubwa. Mojawapo ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema kwamba mathalul jalisi salih wal jalisi su'i ka hamilil miski wa nafikhil kir, fahamilul miski imma an yuhdhiyaka wa imma an tabta'a minhu wa imma an tajida minhu riha muntina, wa fi riwaya wa imma an tajida minhu rihan khabitha, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mfano wa mtu kukaa na mtu mwema ni kama vile kukaa na mtu ambaye anauza mafuta mazuri. Ima atakupaka kwamba uyajaribu uyaangalie, je, ananukia vizuri, au kule kwamba watembea naye tu unaweza ukashika kitu ambacho kakishika yeye ukapata mafuta mazuri, au utanunua. Wanafikhul kiri, na yule ambaye anatengeza misumari kwa kutumia moto, imma an yuhriqa thiyabaka, ima atakuchomea nguo kwa sababu cheche zinaruka, wa imma an tajida minhu rihan khabitha, au utapata harufu mbaya. Kwa hiyo inavyoonyesha ni lazima uathirike, ni lazima uathirike. Kwa hiyo tunapowaleta watu wema nyumbani, tunawafanya watoto waathirike na wale ambao wamefika pale. Kwa nini? Anavyosikia baba anavyomsifu fulani, anavyomsifu fulani, mpaka imewezekana ukamleta nyumbani. Mimi nakumbuka katika Munadhama Tinama, na nawaombea kheri ambao wamejitahidi kuweza kutulea sisi. Wallahi ilikuwa akiletwa shekhe kwa gharama kubwa. Na Shekhe Chembea kwa sababu yuko katika munadhama ule ule, yeye ni shahidi hapa. Analetwa shekhe kwa gharama kubwa. Aweza katolewa Saudia, akaletwa mpaka Sudani, akakaa na sisi wiki nzima, wiki mbili. Yaani ukiletewa mtu mkubwa katika jamii, ilikuwa ukimuona kwenye ma TV, ukiletewa vipi? Unaona kwamba na mimi nijitahidi niwe kama huyu. Na kuna mashekhe wangapi? Kuna Shekhe Duwesh hafadhahumullah tuliwaona kwa kupitia Munadhama Tinama. Kuna Sheikh Muhammad Duwesh, Ibrahim Duwesh, wote tumeona kupitia Munadhama Tinama. Vile vile kuna Sheikh Salman bin Fadhil Auda tuona kupitia Munadhama Tinama. Analetwa mtu kwa gharama kubwa. Kumbe jamii yetu tuweza kumchukua shekhe katika jamii, unaye msikitini wasali naye, hebu leo twende nyumbani. Wakati ilikuwa akimwona kwenye ma TV au kimuona kwa kupitia ma CD, anamuona mtoto live kabisa anazungumza na atapata mambo makubwa mtoto katika nafsi yake. Huyu asingeheshimiwa hivi isipokuwa ni mtu mkubwa, na mimi nijitume niwe kama huyu. Kwa hiyo kumbe kulikuwa na hikma kubwa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzungumza kwamba ni lazima tuwaalike watu wema mbalimbali kuwaweza katika kuweka katika ndani ya nyumba zetu ili watoto wapate kuathirika. Imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo hadithi imekuja katika Sahih Bukhari, hadithi ya Itban. Itban alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nakuomba uje nyumbani unichagulie sehemu ya kuswalia. Yaani hiyo sehemu sitaki kuiswali mpaka uiswali wewe Mtume kwanza sallallahu alaihi wasallam, ili nipate baraka ile sehemu. Na hii ilikuwa ni hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume Mwenyezi Mungu akaja pale nyumbani baada mantasafa nahar, akaja nyumbani baada ya jua kuwa limepanda panda hivi. Akaja yeye na Abu Bakar. Walipokuja pale Mtume Mwenyezi Mungu akamwambia ni swali wapi? Akamwambia nataka uswali hapa. Asema akaswali Mtume Mwenyezi Mungu rakaa mbili, kisha akaja akakaa. Kule kukaa tu ndani ya ile nyumba ile, majirani waliosikia kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu yuko nyumba fulani, wote wakaja. Wote wakaja kwa kuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu ameingia nyumba fulani. Huyu bwana akapata fahari kubwa kwa masahaba kukusanyika sehemu kama ile. Asema nilimfunga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa chakula fulani kilichelewa kuandaliwa. Akamwambia Mtume, subiri kidogo, usiondoke mpaka upate riziki. Kwa hiyo ilikuwa ni tabia yao kumbe masahaba wa Mtume Mwenyezi Mungu kumwalika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo na mimi kila nikizungumza nazungumza watu ambao kuwa ni vioo. Ni nani ambaye hajawaalika? Shekhe, inawezekana shekhe wangu Bofu hapa ashaalika kikundi cha Vituko Show. Umeshakialika? Bado. Mimi sasa kualika kuwaita kwa kupitia vyombo vyako ulivyokuwa navyo vya ma TV au huna? Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amemwafu shekhe wangu asema hana.
Lakini sijui ni nani ambaye mwingine amesalimika. Yaani ukitafuta 100 utakuta labda watu kama 10 ndio ambao wamesalimika. Lakini kuwaalika, sisemi kwamba ndio kawaite pale walipo kwa nyumba yao mkanichekeshe, ukawakinga mambo yao wanayoyafanya yale, ukajua muda huu ni wao, ukaanza kuwaeka ndani, ukaanza kuwasikiza. Takriban majumba yetu yameathirika na haya. Lakini nani ambaye kwamba amtafute shekhe amwalike aende sehemu fulani? Kuna kijana mmoja anaambiwa na baba yake, mwanangu, usitembee na watu waovu utaathirika. Sema baba, hapana, mimi nina akili kuliko wao. Na maneno mazito anamwambia babangu, alaisa alhaqu aqwa min albatili, haki na batili ipi yenye nguvu? Baba amwambia mwanawe, yenye nguvu ni haki. Sasa vipi nimebeba haki mimi nishindwe na mtu wa batili? Mwisho wa yote baba akamwambia, mwanangu, ngoja nikupe mtihani. Kakaa siku hiyo akamvizia, akavaa kanzu nyeupe. Akamwambia, mwanangu, hebu niwashie moto hapo, chukua mkaa hapo unipikie chakula fulani. Basi mtoto akamwambia, baba, ngoja nivue kanzu. Akamwambia, usivue mwanangu, jikinge na mkaa usikuingie. Mtoto hajajua maskini. Basi na kanzu yake ile, mara ondoa mkaa hapa, fanya hivi, fanya tafuta sufuria. Mpaka ajiangalia akuta tayari hapa pana alama ya mkaa, hapa pana alama ya mkaa. Anambia baba, angalia kila nilivyojikinga nimepata athari ya mkaa. Anambia hivi mwanangu, ndio ilivyo. Ulijikinga usiingie mkaa, lakini umeingia. Hivyo hivyo mtu muovu, utajikinga naye, utajikinga naye, lazima atakuachia athari. Ngoja nikwambie jamani, anaweza akakupeleka usivute bangi, lakini kule yavutwa tu ile bangi, wewe umekaa pale ukazoea ile harufu. Ile harufu tu kwamba aivuta, alafu wewe umekaa pale wala huchukii. Wataka kuathiri vipi? Kuna kukuathiri mpaka ukawa kama yeye au ukapindukia, lakini kuna kukuathiri yale maasi ukayaona ni madogo. Na ukitaka kumjua mtu ni nani, qala ahaduhum akhbirni man tusahib aqul laka man ant, niambie rafiki yako ni nani wewe, alafu mimi nitakwambia na wewe ni nani. Kwa wale watoto wetu, katika kitu kikubwa kabisa, si masala ya kuwaambia kwamba tuwachagulie marafiki, kuwaletea watu wema nyumbani ambao ni vioo. Tunawafanya watoto wawe na hafiz, washajiike na wao wajifananishe na watu wema. Na hii nukta ambayo Sheikh ameitaja nimekuta ni nukta muhimu sana, na nikiangalia masahaba wa Mtume Mwenyezi Mungu ndio wanavyofanya hivyo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Idhan katika 40 nasiha liislahi albuyut, nasaha 40 katika kutengeneza nyumba, nasaha ya 7, tuwaite watu ambao ni vioo katika dini, katika nyumba zetu, na tukifika pale wawe wanazungumza mambo maalumu ambayo kwamba itamfanya mtoto ajifananishe na wao. Kuna kipindi fulani ilikuwa watu wakijifananisha na wachezaji mipira, mimi ni fulani bwana, naona. Na mtoto huyu akijifananisha kama wacheza mpira na mmoja katika wachezaji mahiri hodari, basi siku hiyo ukimwekea mguu aweza kukuvunja.